Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari hii inalenga masomo ya Jumapili ya kwanza ya Kwaresma mwaka C wa Kanisa. Kwaresma ni kipindi cha siku 40 kinachoanza na Jumatano ya Majivu. Tunapakwa majivu kama alama ya toba. Kipindi cha Kwaresma kinatualika tufanya toba, kuwa na unyenyekevu, kutenda matendo yale makuu, yaani kusali ili tuweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kufunga, lakini vile vile na kutoa sadaka na vile vile kuwasaidia watu kwa kile tunachokuwa nacho, yani matendo mema. Masomo yanayotuongoza kwenye tafakari yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 aya 4 mpaka ya 10. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 8 mpaka ya 13. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 13. Tafakari yangu nitalenga tu somo la Injili ambalo linaeleza vishawishi alivyovipata Yesu. Yesu baada ya kubatizwa, kama tunavyosoma katika maandiko mtakatifu, aliongozwa na Roho mpaka jangwani, na huko akiwa anafunga kwa kipindi cha siku 40 alijaribiwa na Ibilisi. Alijaribiwa katika mambo makubwa matatu. Lakini kabla ya kuiangalia hayo, tunaposema kujaribiwa au Yesu alipata vishawishi akajaribiwa na huyo shetani tu, kwanza tujiulize kishawishi ni nini? Kishawishi ni ile hali au pengine tendo ambayo inamvuta mtu atende jambo fulani. Na mtu anapovutwa atende jambo fulani, anaweza akavutwa katika hali ambayo ni chanya, kutenda jambo ambalo ni zuri au kutenda jambo ambalo ni baya. Tukianza na ule sehemu ya kwanza ya kutenda jambo zuri, mtu anaweza akavutiwa na mtu, akashawishiwa na mtu kwa sababu labda anacheza vizuri mpira, na mimi kwamba niwe mchezaji mzuri, akaona labda mtu ni mfanyabiashara mzuri, akashawishiwa kwamba nawe fanya hivi, au kusoma ni kuzuri, akashawishiwa afanye hivyo. Hiyo ni aina nzuri ya kushawishiwa. Lakini mtu anaweza akashawishiwa atende kitu ambacho kwa mfano ni kibaya, akapata kishawishi, kwa mfano akapata ule mvuto labda wa kuiba, akaiba, na hicho ni kishawishi kimemfanya atende dhambi ya kuiba. Au akashawishiwa, alipashwa atimize wajibu fulani asifanye, hicho ni kishawishi, anavutiwa asifanye kitu fulani. Na hiyo sasa tunasema ni kwamba ni hali ambayo ni hasi, unashawishiwa katika hali ambayo ni kinyume ulivyopaswa kutenda, ni hasi, sio chanya. Na katika muktadha au katika mazingira ya Kristo, kishawishi si dhambi, ila unapokubali kutenda jambo fulani ambalo ni hasi baada ya kushawishiwa, hilo ni dhambi. Ukapata kishawishi mfano cha kuiba, lakini ukuiba, hiyo sio dhambi. Unapoiba maana yake umetenda dhambi. Umepata kishawishi cha kutotenda tendo fulani, mfano unapaswa utimize wajibu wako, mfano ndani ya familia. Ni kishawishi, unasema labda pesa hii napaswa nifanye kitu fulani ndani ya familia yangu. Aya, na ukapata huo mvuto, labda utumie pesa hiyo vibaya, labda kunywa pombe mfano, au kwa matumizi yako binafsi, usitoe mahitaji ya chakula mfano ndani ya familia yako. Unapata mvuto huo. Mvuto huo wenyewe si dhambi, ila ukikubali sasa na huo mvuto na ukafanya hivyo, ukatumia hiyo pesa vibaya, hiyo ndio tunasema ni dhambi. Kwa kishawishi tukiangalia katika maana sura mbili, sura iliyo chanya, lakini vile vile sura iliyo hasi. Sasa kwa upande wa Yesu, kishawishi alichokipata, shetani alimjaribu kwa mtindo ule ambao tunasema ni hasi.
Alimjaribu aweze kutenda kinyume na alivyopaswa kutenda. Tutasoma maneno machache kutoka neno la Mungu, Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13, na tutakuwa tuna tafakari. Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kishawishi hiki cha shetani kumjaribu Yesu abadili jiwe kuwa mkate, mtu pengine anaweza akasema sasa kishawishi hapa kiko wapi? Ukawa ukijua kwamba Yesu alikuwa ni Mungu na mtu, pale ni katika ubinadamu wake kabisa. Yesu amefunga siku hizo 40, anaona njaa, na kwa mamlaka yake kama Mungu kabisa na mtu, alikuwa na uwezo wa kubadili jiwe liwe mkate kusudi aweze kukidhi haja yake. Lakini Yesu angefanya hivyo, maana yake angelikuwa anaenda kinyume na maongozi ya Mungu Baba yake, atumie madaraka yake au umungu wake vibaya. Lakini Yesu anashinda kishawishi hicho na anamwambia shetani kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Maana yake hata Yesu sio kwamba mtu kwa maneno hayo ya Yesu, mtu pamoja na kwamba unaweza ukawa na vitu, mkate unawakilisha labda vile vitu tunavyoweza kuwa navyo vya kila siku, iwe chakula na nini, hivyo hata ungelikuwa navyo tu, kwa mtu anayefuata maongozi ya Mungu havitoshi, bali neno la Mungu ambalo ndio mwongozo wa maisha yetu. Ndugu zangu, kishawishi hiki pengine tukirudisha katika maisha yetu ya kila siku kinatupa mafundisho makubwa sana. Kitu cha kwanza ni kwamba inabidi tuendelee kujua kwamba mtu unajaribiwa katika uwezo wako unaokuwa nao na mazingira unayokuwa nayo. Yesu alikuwa na uwezo wa kubadili jiwe kuwa mkate, na shetani alitaka kumwingiza hapo katika majaribu hayo. Lakini vile vile mazingira yale, alikuwa na njaa na yuko jangwani. Sisi vile vile tunaweza tukajaribiwa katika hali hiyo hiyo. Tunajaribiwa katika uwezo tunaokuwa nao na mazingira tunayokuwa nayo. Ndiyo maana nishawahi kusema siku moja, nilikuwa naongea na watu kuambia kwamba mtu kwa mfano aweza akasema kwamba mimi nina uwezo wa kushinda kishawishi mfano cha kuwa mwizi, mimi ni mwaminifu mfano kwa masuala ya fedha, lakini wewe hujawahi kushika fedha ikapita mikononi mwako ukasikia hicho kishawishi kilivyo. Au tukibaki katika muktadha huu, kwa mfano mtu wa ndoa anaweza akajaribiwa, kwa mfano kama ni baba mfano, akajaribiwa labda atoke nje ya ndoa yake, uwezo huo kwanza anao, lakini atajaribiwa mfano labda na wale watu wanaofanya kazi nao, wale labda akina mama, akina dada wale wanaofanya kazi nao, anajaribiwa, yuko nao wako hapa mazingira hayo, labda anafanya kazi nao na uwezo huo anao. Unaona kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mtu unajaribiwa hivyo. Au kwa mfano ni baba ndani ya familia, ana uwezo kwa mfano wa kusema kwamba hii pesa nisimpe mtoto wangu kununua madaftari mfano. Uwezo huo anayo na ni mazingira hayo, iko katika uwezo wake, na akafanya hivyo na akamwambia mtoto wako nenda shule nitakupa baada ya siku mbili au tatu. Kwa unaona uwezo tunaokuwa nao, Yesu aliyokuwa nao kwa mfano wa kimungu ndivyo alivyojaribu, na sisi vile vile tuwe makini. Hatuwezi tukajaribiwa nje ya uwezo wetu na mazingira yetu. Uwezo kwa mfano mtu wa kawaida ukasema unapata kishawishi cha kwenda kuiba milioni 10. Kwanza mazingira unayokuwa nayo, kazi unayofanya, hakuna namna unaweza ukapata mazingira ya kuruhusu kuwa na milioni 10. Huwezi ukapata kishawishi cha namna hiyo. Kwa tuwe makini, kishawishi cha namna hiyo kinaweza kikatupata ndani ya uwezo wetu tunaokuwa nao, tukautumia vibaya na yale mazingira tunayokuwa nayo. Lakini unaona Yesu alijaribiwa, Kitu cha pili kwenye kishawishi cha kwanza, alijaribiwa ni kishawishi cha kimwili kukidhi haja yake ya njaa. Wakati mwingine, ndugu zangu, na sisi tunaweza vile vile tukaingia katika majaribu ya aina hii. Yesu ni kama shetani alimtaka atumie njia rahisi au atumie shortcut. Ni kama wakati mwingine unakuta mtu anasema kwamba anaenda kwamba aombewe ili apate gari, aombewe ili ajenge nyumba nzuri. Lakini je, unapoombewa umefanya nini ili kupata nyumba hiyo nzuri au gari nzuri unalotamani? Tunasema kwamba omba, lakini vile vile fanya kazi. Au mtoto unakuta ni kipindi cha mtihani, anasema bariki kalamu yangu hii labda na 5 ya mtihani ili niweze kufanya mtihani na kufaulu. Lakini je, umesoma? Ndio swala msingi. Kwa wakati mwingine tusipende hii njia fupi au shortcut kutaka kupata vitu au kukamilisha malengo yetu bila kumuingiza Mwenyezi Mungu, lakini vile vile bila kutimiza wajibu wetu. Twende kishawishi cha pili. Kishawishi cha pili ni kwamba shetani alimpandisha juu Yesu akamuonesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami mpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudi mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Unaona, Yesu sasa anajaribiwa, anataka kwamba shetani anataka Yesu amsujudu, amwabudu. Kwanza ni kinyume, anayepaswa kuabudiwa na kusujudiwa ni Mungu peke yake. Kwa unaona Yesu shetani anavyomweka Yesu katika kishawishi hicho. Na kishawishi hicho kinaendana na kwamba kwa kufanya hivyo atampa mali, umiliki wa miliki zote za ulimwengu, apate vitu hivyo, lakini amsujudie na amwabudu shetani. Yesu vile vile kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu anakishinda kishawishi hicho. Sisi pia ndugu zangu tunaweza tukaweka katika mazingira kama hayo. Ndiyo maana naweza nikakuuliza sasa hivi, je, wewe na mimi tujiulize matendo yetu siku hizi, mfano mali tunazomiliki, mfano kama Yesu alivyoonyeshwa miliki za ulimwengu, je, zinatokana na kumsujudia na kumwabudu Mungu na kumheshimu Mungu na kuzipata kwa kumwomba Mwenyezi Mungu au kupitia njia sahihi za kimungu, au tunatumia mbinu za kishetani kupata mali hizo? Jiulize, mali zote ulizonazo umezipata mfano kwa njia halali, au vitu ulivyo navyo, au umepata kwa njia ambazo ni za kishetani? Siku hizo tunasikia kwamba mambo mengi sana yanajitokeza, watu wanauawa, kuna ushirikina, watu wanatolewa kafara na kadhalika. Kipindi cha nyuma mlikuwa mnasikia albino mara wanauawa ili watu waweze kupata fedha. Unaona mali inavyoweza kutushawishi tukatenda tendo mabaya. Na niseme kwamba ndugu zangu, mali ni kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatupeleka pabaya, vinaweza katupeleka tukawa watu wa miliki ya shetani, tukamwabudu shetani tusipokuwa makini, kwa sababu mali mtu tunapokuwa nazo inatufurahisha, na kila mtu angependa mali yake iongezeke. Kila mtu ana maelekeo hayo. Kwa hiyo na ninapoongea hivyo usifikirie si wale watu wenye mali kubwa. Wewe fikiria hata vitu ulivyo navyo umevipata katika mazingira gani, kwa njia zilizo halali, njia za udanganyifu, njia za namna gani? Tuendelee kujitafakari. Jaribu la tatu la Yesu ni hili. Shetani akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Unaona, Yesu akapandishwa juu ajiangushe, aoneshe ile fahari yake, labda watu ambao wangeliona basi waone ni mwana wa Mungu kweli. Na hapa shetani ni mjanja sana, alinukuu Zaburi 91. Yes, 91 alinukuu maandiko matakatifu kama kishawishi kile cha kwanza alivyonukuu maandiko matakatifu. Kwa shetani ni mjanja sana. Sasa na sisi ile kuona fahari Inaweza ikatupeleka pabaya. Kule kutumia vibaya pengine madaraka yetu, kujikweza, kujivuna, kujifaharisha ni vitu ambavyo tusipokuwa makini vinaweza vikatuingiza pabaya. Na ndio maana unaweza kukuta kwa mfano kuna familia nyingi unaweza kukuta labda watoto au watu wazima, labda vijana, kwa vile au mtu mzima mwenyewe kwa vile labda ana cheo kikubwa anaona kama fahari, anaweza kuwanyanyasa wengine. Au labda unaweza kukuta labda mtu labda ndugu yake au baba yake labda ana cheo kikubwa serikalini, akafanya anachotaka, kama ni kuendesha gari hata akavunja sheria za trafiki na kadhalika. Au kama ni watoto labda wako hapo, unaweza kukuta labda shule labda hawatii walimu kwa vile basi mimi labda nina baba yangu ana cheo, ana mali na kadhalika. Na hii inaenda kwa ngazi mbalimbali. Tuendelee kujitafakari na kipindi cha Kwaresma, na sisi tupo jangwani na Yesu, na tuendelee kujiuliza, mimi vishawishi vyangu vinavyonisumbua ni vipi? Ni muda mzuri wa kujitafakari, ili tukishafahamu vishawishi hivyo ni mwanzo mzuri wa kubadilika. Tupo jangwani kwa siku hizi 40, tupo juma la kwanza. Tuendelee kujipima ili Mungu atusaidie tuondokane na mambo haya. Na Yesu ametoa silaha tatu katika kipindi cha Kwaresma, silaha hasa tatu kubwa sana katika Injili ya Mathayo sura ya 6. Kipindi hiki tusali, tufunge, lakini vile vile tuwasaidie wenye shida. Nikutakie Kwaresma njema, tuombeane na tuendelee kufanya toba ya kweli. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.